Hello, welcome to B.T.P. Hujambo msikilizaji, na kusalimu. Wazungu wanasema good morning, good afternoon, good evening. Iwapo una watch hii video kwa mara ya kwanza, huja subscribe, please finya hiyo kengele imeandikwa subscribe, wake up the bell on so that anytime I post a new video utakuwa among the first people wale wanasikiza mambo yakiwa bado yangali moto, yani bado yakiwa bado ndo yanapakuliwa. Swaiba, kuna nini jamani mjini? Mambo yanazidi kuondokea, yani mambo yanakuja yakiondoka, mengine yakiingia, lakini tuko pale pale, hatuondoki. Yani hivi sasa ndo nakwambia, hii ndio mambo mpya, yani hii ndio trending story mpya kwa sasa inaendelea ikiibuka. Kama bado hujasikia, ni hapa ndo nakwambilia. Yani hapa ndo utasikia kwa mara ya kwanza. Keti kitako usibanduke. Wengi najua mnajua huyu kwa si kwa mara ya kwanza mmemwona, kwa sababu huyu ni mtu anayejulikana sana kule Instagram, ukiingia TikTok, ukiingia wapi. Huyu ni mama anaitwa Mama Adalola. Yaani wale mabinti wawili unaona pale ni Ada na Lola, ndio maana anaitwa Mama Adalola. Mama Adalola ni mkewe ama ni ex, tumuite ex kwa sababu waliachana. Ni ex wa Oga Obinna ambaye aliweza kuwa na watoto wawili wa kike na Oga Obinna, alafu kukaenda vile kulienda kwa kina ndoa, alafu kukafikia hapa. Kwa sasa tutamuita ex kwa sababu hawako pamoja, lakini hey, yani mapenzi yanaweza kafanya mtu akakuwa amekorogeka. Sielewi ni kwa nini mkiachana na mtu bado unazidi kumfuatilia, unamfuatilia, unamfuatilia, kama kweli kipenda choro hula nyama mbichi. Swaiba nakwambia, yani hivi, yani Mama Ada ameingia mjini na akaanza kuleta shida. Yani tu pale Mama Keliron tu amesikika, Mama Ada akasema hapa na mimi pia nisikike. Yani hataki kupitwa, hataki kupitwa. Ameamua yani kila mahali penye Obinna atasikika lazima yeye asikike. So hivi majuzi Mama Liron amekuja kumtembelea mtoto wake Liron. Kama vile mnajua, ni vizuri mama kwenda kufanya bond na mtoto wake, at least mtoto asikusahau hata kama hauko pale kwa macho, yani kama haumlei lakini ungali hai, ni vizuri uende ukaone mtoto wako. So Mama Liron akapanga safari akaenda kuona mtoto wake. Ukumbuke Mama Ada kila wakati yeye huwa na hao watoto wake, akitaka anaenda anawachukua, maana kule kotini kulipitishwa. Sasa kuna ule muda ambaye Oga Obinna anakaa na watoto, muda mwingine Mama Ada anakaa na watoto. Sasa I think hii wakati imekuwa ni muda mwafaka wa Mama Liron kuja kuona mtoto wake. Na hapo ndio sasa Mama Ada kweli nafikiria hajafanya vizuri, kwa sababu wakati yeye anaenda kuona watoto wake, Mama Liron yeye huwa atokezei ama hataki kujipendekeza. Nitasema ni kujipendekeza kwa sababu kila mtu na mtoto wake. Ikifika ni wakati wa wewe kuja kuona watoto wako, una ruhusa ya kuja ya kuona kwa watoto wako. Lakini ikuweje ni wakati wa ruhusa ya mtu mwingine kuja kuona watoto wake, lakini wewe unataka uwe uko pale. Kwa sababu gani? Mama Ada haja move on. Hiyo ni ukweli tuseme, kwa sababu kama mtu ume move on, hautataka kumind ex wako anaongea na nani ama anafanya nini. Utakuwa specific na agenda ya kuangalia watoto wako wako sawa, na anything ina include watoto wako ndio utataka kuhusiana naye, lakini hutaki kujua ex wako ako na nani. Na kama ukifuatilia story kabisa, Mama Ada pale ambapo Obinna anamentioniwa ma exes wake, ama kuna ex ambaye amefanya ama Obinna amedate mtu fulani, lazima jina la Mama Ada litatamkwa pale ama litatajwa. Na to prove this, hata wakati mwingine mnakumbuka wale wenye wamekuwa industry kwa kipindi, I think ni kwa miaka 2 iliyopita ama miaka 3, ilikuwa Mama Ada akaenda akafanya interview kwa one of the medias, sitaki kutaja huyo mtu hapa. Akaenda akafanya interview kule, akamwongelea vibaya Obinna, akamwongelea vile aliweza kumwongelelea. Na wakati ilifikia Obinna amepata hiyo story, kwa kweli ilimuuma sana, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo yaliongelelewa pale ambaye yeye mwenyewe hata alikuwa anashangaa, huyu ni mtu kweli mwenye nimezaa na yeye, niko na yeye na watoto, tunafanya co-parenting saizi, tunafikiria kuendelesha at least uhusiano ukuwe mzuri kati yetu na watoto wetu, alafu amefikia kipindi cha kwenda kuniongelelea vibaya.
Na hapo ndio Oga Obinna alijua ya kwamba huyu mama ni yule tunaweza kusema ni mama mwenye ana machungu. Ana machungu ndio hayuko kwenye hiyo ndoa, lakini hataki kumuona Oga Obinna akifanya mambo mengine na mtu mwingine yule yoyote yule. Na wakati ya birthday alikuwa na ruhusa yake ya kuja kusherehekea na watoto wake. Lakini inapofika wakati ni mtu mwingine anafaa afanye, kwa sababu mnavyojua Oga Obinna ako na baby mamas wangapi? Sitaki mnielezee, lakini mnajua ni wangapi, si ndio? Maana si mnaona watoto ee. Lakini Oga Obinna is a very responsible dad. Ana make sure kila mtoto anapata mahitaji yake, na ikifikia ni wakati wa kila mtoto kwenda kuona wazazi wake, watoto wanaenda. Isipokuwa tu yule firstborn Liron ambaye amekawia muda mamake kuja kumuona, plus na huyu wa pili msichana, alafu ongeza hawa wawili ambayo mama yao ni mmoja. Lakini kila wakati Obinna anawapatia, yani ako na uwezo ya kuambia mnataka niwafanyie nini, eh? Lakini sasa mbona baby mama ama niseme ex akuwe na uchungu kiasi? Kwa sababu mama Liron yeye amekuja tu, ametoka zake Tanzania, amekuja kuona mtoto wake, hana ubaya. Lakini mama Ada amejipitisha pale, yani hata anasababisha apate nafasi kwa wakati yenye si wake. Unaona? Na hii si kitu mzuri sana kwa sababu acha tuseme hivi kwa mfano. Wakati kila mtu amewekewa timetable yake, masaa haya ndio unafaa ufanye kitu fulani. Si vizuri kuenda kutumia timetable ya mtu mwingine kufanya jambo ambalo si lako. Sasa kama ime timetabiwa ama imeratibiwa ya kwamba masaa haya ndio Liron anafaa kukutana na mamake waongee ama wafanye kitu fulani na fulani, wewe hupaswi kuwa pale kwa sababu wewe hauhusiki pale. Hauhusiki pale. Wewe si muhusika. Iweje unajirudisha pale? Na ndio maana unaona kwamba Mama Ada ni mpole sana. Ni mpole sana kisura, lakini akipewa microphone kuongea, hapo ndio utajua huyo mama ako na machungu. Na hata pale sometimes back mliona alianza kupost picha za TBT. Sometimes wakati mambo yanapoenda vizuri, kwa wakati Oga Obinna ako vizuri, hakuna rapsha, hakuna nini, Mama Ada ndio huwa anapost hizo picha za TBT, yani zile picha za kitambo za kuonyesha pengine huzuni. Si mbaya, lakini iweje wakati mtu yuko tu vizuri, mambo yametulia, mambo yanaenda vizuri, hakuna ubishi, hakuna rapsha kwenye mtandao, wewe unachomoka na picha ambayo inafanya watu wakaweze kumwattack yule mtu. Msikilizaji, watu wamenyamaza, kila kitu kinaenda vizuri, all of a sudden Mama Ada anatokea na picha zake. Kama si picha, pengine ni interview amefanya. Hiyo interview inamhusu nani? Inamhusu Oga Obinna. So inakuwa ni kuwa inamrudisha nyuma kila wakati. Oga Obinna anakuwa like anarudi back to the past. Si kwa ubaya kurudi back to the past, lakini maneno ambaye ex wake anazidi akimwongelelea, picha ambazo zinapostiwa, kwa sababu hata muongea direct, lakini watu ambaye ni mafans wakienda pale kwa comment section wanaanza kumwattack Oga Obinna, wanaanza kumwongelelea, wanaanza kumchambua, wanaanza kumvamia. Inakuwa inashusha thamani yake kama brand, kama Oga Obinna. Anajaribu kumbrand akuwe ni kama ni mtu mwenye yuko irresponsible, lakini you can be a responsible man but a very responsible man to the kids. Na hiyo ndio kitu ambayo Obinna hujaribu sana mara kwa mara kuprove ya kuwa me, I am a very responsible dad to my kids. Kila wakati anawapeleka out, anawapeleka, yani anawafanyia kila kitu ambacho watoto wake wanahitaji. Msikilizaji, sasa nashindwa ni kuelewa ni kwa nini Mama Ada haja move on. Hiyo ndio swali bado najiuliza. Kama angekuwa ame move on, hata angekuwa asha post mtu wake. Kuna mahali penye amepost. Kwa sababu mara mingi watu ukimove on hutaka kuprove ex wao kuwa hata mimi huku niliko jamani naendelea vizuri. Lakini Mama Ada hajafanya hivyo. Lakini pale wakati tu maneno yanatokea, Oga Obinna anadate huyu ama Oga Obinna ako na huyu kwa sasa, tayari mnasikia Mama Ada kwenye interviews, tayari mnamuona Mama Ada ana post pictures. Unashindwa kuelewa kwa nini hizi huku nyuma hajakuwa akipost hizi picha, kwa nini huku nyuma hajakuwa akiongelelea haya maneno. Lakini tu wakati Oga Obinna anakuwa ame move on, kwa mfano ame take step, hapo ndio wakati Mama Ada anajitokeza. So ina maana ya kwamba hawa watu wanapendana, lakini hawajaamua kuleta hadharani kabisa waseme ya kitambo ama yaliyopita yamepita, wacha tugange yajayo, tujenge ama tulee familia yetu. Huenda ikawa hivi usoni, Hawa watu watakuja kurege, watarudi, watakuja kurudiana, alafu hapo ndo tutakuja kujua kwamba true love still remains, kwa sababu wanasemanga saa zingine ati true love zinakuanga jealousy. Sijui hii ndio part of the jealousy wanamaanisha, kwa sababu why, kwa nini? Anyway, msikilizaji, fan wangu, nakupenda sana. From me to you nasema asante sana. Nipe maoni yako pale chini kwenye comment section, wacha nijue, nataka kujua what do you think about video. Na in case you have not subscribed also, unangoja nini? Keti kitako usibanduke, maana hapa ni pahali ambapo nitazidi kukupa hot trending stories ambapo hujasikia kwingine. From me to you guys, bye bye and I love you so much. Mwah.